إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، نعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أيها الناس عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله عز وجل. عباد الله، إن الله سبحانه وتعالى فرض الفرائض وجعلها الواجبة على عباده. Hakika Allah subhanahu wa ta'ala amefaradhisha faradhi na akazijalia ni za lazima juu ya waja wake. Wa min faraid alladhi farada Allah subhanahu wa ta'ala ala ibadihi, na miongoni mwa faradhi ambazo Allah subhanahu wa ta'ala alizozifaradhisha kwa waja wake, arkani lislami, ni nguzo za Uislamu, allati qala fiha Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, ambazo amezisemea Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam fi hadithi ma rawahu al-Imam Muslim من حديث عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال عليه الصلاة والسلام: بني الإسلام على خمس: شهادة أن لا إله إلا الله وأن محمدا رسول الله، وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وحج البيت وصوم رمضان. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, umejengwa Uislamu juu ya nguzo tano, bimaana la yatimu islamu almar'i illa biha, hautatimia Uislamu wa mtu isipokuwa kwa nguzo hizo. Fadhakara Rasul alayhi salatu wassalam, amezitaja Rasul alayhi salatu wassalam shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah, kushuhudilia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Muhammad Ni mtume wake Allah jalla wa ala. Hadhihi at-tauhid, hii ni tauhid. Awwal amrin fi al-Qur'an al-Karim, ni amri ya kwanza iliyo ndani ya Qur'an al-Karim. Wa a'zamu al-ma'ruf, na jema lililokuwa kubwa zaidi, tauhidullah subhanahu wa ta'ala. Wa iqami as-salah, na kusimamisha sala, nayo ni ruknun min arkani al-islam, na hautatimia Uislamu wa mtu isipokuwa kwa kuamini na kuitakidi wajibu wa sala, kadhalika kutekeleza ibada ya sala. Wa itai zaka, na kutoa zaka, nayo ni ibada adhima inayofungamana na haki za wanadamu, haki za waja wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa haji albayt, na kuhiji, kuifanyia ziara nyumba yake Allah tabaraka wa taala iliyokongwe, na kufunga mwezi wa Ramadhan. Hizi ni nguzo tano za Uislamu. Yatakikana kila Muislamu azifahamu, azielewe, aziitakidi wajibu wake na azitekeleze. Katika mawasim haya tuliyonayo, ikiwa huu ni mwezi wa Dhulqa'da au Dhulqa'da, mwezi huu ndio mwezi wa kwanza katika miezi mitukufu iliyofuatana aliyoitaja Rasul alayhi salatu wassalam. Na mwezi huu ni katika miezi aliyoitaja Allah tabaraka wa taala kuwa ndiyo miezi ya hija. Alhajju ashhurun ma'lumat, haji ina miezi maalum. Wanataja ahlul ilm miezi ya hija ni mitatu. Miezi ya hija ni mitatu, ni Shawwal, Dhulqa'da wa Dhulhijja. Hii ndiyo miezi ya maandalizi ya hija. Na mwezi huu wa Dhulqa'da ni katika miezi iliyopewa hurma na Allah tabaraka wa taala. Ndani ya mwezi huu kuna maandalizi ya Waislamu kuelekea katika nyumba tukufu, nyumba kongwe, kama ni maandalizi ya mwezi kabla ya mwezi wa haji. Kisha mwezi unaofuatia ni mwezi wa haji, ambao ndani yake hutekelezwa ibada adhima. Na baada ya mwezi huo hufuatiwa na Muharram, ambapo Waislamu hurejea katika miji yao. Mwezi huu yatakikana Waislamu wakumbushwe juu ya ibada ya haji, ambayo ibada hii ni kongwe aliyoifaradhisha Allah subhanahu wa ta'ala kabla yetu na ameifaradhisha kwetu, kama alipoambiwa Ibrahim alayhi salam kuwatangazia umma, waadhin fi nnasi bilhajji yatuka rijala wa ala kulli dhamir, watangazia watu juu ya ibada ya haji, watakujilia hao wakiwa wanatembea kwa miguu yao na wengine wakiwa wanatembea juu ya ngamia wao waliochoka kwa safari ndefu, na namna wanazojua wao za kuelekea katika nyumba hii adhima sharifa. Ibada hii ni kongwe, inatukumbusha matukio mengi sana yaliyojiri huko nyuma kwa baba yetu Ibrahim alayhi salam. Bali nyumba hii ambayo inakwenda kufanyiwa ziara ndiyo nyumba ya kwanza iliyojengwa kwa ajili ya ibada ya Allah subhanahu wa ta'ala, kama alivyosema Allah tabaraka wa ta'ala, inna awwala baitin wudi'a linnas lalladhi bibakkata mubaraka wa hudan lilalamin. Hakika nyumba ya kwanza, inna awwala baitin wudi'a linnas, hakika ya nyumba ya kwanza, buniya linnasi jamia, iliyojengwa kwa ajili ya watu wote.
Liadai ibadati llahi azza wa jal, kwa ajili ya kutekeleza ibada ya Allah azza wa jal. Baitullahi alharam alladhi bimakka, ni ile nyumba tukufu iliyo Makka, ndiyo nyumba ya kwanza kujengwa kwa ajili ya watu, kwa ajili ya kumwabudia Allah tabaraka wa taala. Ibada hii ya haji inatukumbusha juu ya ukongwe wa nyumba hii, bali Allah tabaraka wa taala akatuambia fihi ayatun bayinat maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina. Ndani ya nyumba hiyo kongwe kuna alama za wazi zinazoonyesha upweke wa Allah tabaraka wa taala, zinazoonyesha uwepo wa Allah tabaraka wa taala, zinazoonyesha uwezo wa Allah tabaraka wa taala. Miongoni mwa alama zilizo ndani ya nyumba hiyo ni al-hajar alladhi qama alayhi Ibrahim lamma arada rafa'a jidari al-Kaaba. Kuna alama ya jiwe alilopanda Ibrahim alayhi salam pale alipokusudia kuinua kuta za Kaaba. Wa idh yarfa'u Ibrahim alqawa'id min albayt wa Isma'il, alisimama juu ya jiwe akiinua kuta za nyumba hii kongwe Al-Kaaba ash-Sharifa. Ibada hii inatukumbusha matukio haya. Bali Allah tabaraka wa taala akatuambia juu ya jambo hili la haji na juu ya nyumba hii, walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila. Na ana haki Allah tabaraka wa taala, haki hii ni ya Allah ambayo yawajibikia Waislamu kuitekeleza haki hii, kumtekelezea Allah tabaraka wa taala, nayo ni kufanya ziara katika nyumba hii kongwe. Ni wajib ala almuslimin, ni wajibu ulio juu ya Waislamu kwa yule ambaye Allah tabaraka wa taala manna alayhi, amemneemesha Allah subhanahu wa ta'ala bilistitaa, kwa uwezo. Allah amempa uwezo wa kiwiliwili, Allah amempa uwezo wa mali. Ana haki huyu ya kutekeleza wajibu huu ulio shingoni mwake, kuitekeleza ibada ya haji, kwenda kuifanyia ziara nyumba hii ya Allah tabaraka wa taala. Walillahi ala nnasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila wa man kafar, na atakayekanusha ufaradhi wa ibada hii afahamu na kuelewa kwamba Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, amejitosheleza Allah tabaraka wa taala anil alamin. Waman kafar fa inna Allah ghaniyun anil alamin, ghaniyun an hadha al-kafir, ghaniyun anil alamin ajma'in. Allah tabaraka wa taala ni mkwasi, amejitosheleza juu ya huyo aliyekanusha ibada hii, juu ya walimwengu wote. Allah hana uhitajio wa kiumbe yoyote. Ibada hizi anazifaradhisha juu ya waja wake rahmatan lahum, ni rahma kwa wao. Man amila salihan falinafsihi wa man asaa fa'alayha, atakayetekeleza wema au tekelezea nafsi yake, aiokoa nafsi yake kwa Allah tabaraka wa taala. Atakayetenda ubaya ni dhidi yake, hampunguzii Allah tabaraka wa taala wala hamuongezei Allah tabaraka wa taala. Ibada ya haj ni wajib juu ya kila Muislam aliyeneemeshwa na Allah tabaraka wa taala kwa uwezo wa kiwiliwili na uwezo wa mali kuitekeleza ibada hii, ibada adhima ambayo hurejea manfaa kwa yule anayetekeleza ibada hii. Aqulu ma tasma'una wa astaghfirullah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu, amma ba'd. Ayuha an-nasu ibadallah, hakika ibada ya hajj ni ibada adhima, Bali ni afdalul amal inda Allah jalla wa ala, kama rawa alhadith al-Imam al-Bukhari wa Muslim min hadith Abi Hurairah radiyallahu anhu, suila Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Anasimulia hadithi al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi Abu Hurairah, aliulizwa Rasul alayhi salatu wassalam, ayul amal afdal, ni amali gani iliyo bora? Faqala alayhi salatu wassalam, imanun billahi wa rasulihi, ni kumwamini Allah na mtume wake salawatullahi wa salamuhu alayhi. Waqil, na pakasema tena, thumma madha ya Rasul Allah, kisha ni gani katika ibada bora baada ya kumwamini Allah na mtume wake? Faqal aljihadu fi sabilillah, ni jihadi katika njia ya Allah tabaraka wa taala. Waqila thumma madha ya Rasul Allah, kisha ni ibada gani iliyo bora baada ya jihad? Faqala hajjun mabrur, ni haj mabrur. Hii ni bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Hajjun mabrur, alhajj alladhi la yukhalituhu ithmun, ni haj inayotekelezwa ambayo haikuchanganyika na uovu. Alkhalisu alkhali ani sum'ati warriya, ni ibada ya haj iliyotekelezwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, iliyoepukana na kutaka kujionyesha kwa watu, iliyoepukana na kutaka kusikilikana na watu. Hii ndiyo hajjun mabrur, afdal al-amal, ni katika amali bora mbele ya Allah tabaraka wa taala. Bali ibada ya haj, anasema Rasul alayhi salatu wassalam katika hadithi kadhalika alisimulia al-Imam al-Bukhari wa Muslim, hadithi ya Abu Huraira, aliposema Rasul alayhi salatu wassalam, al-umratu ila al-umratu kaffaratun lima bainahuma, umra moja mpaka umra nyingine ni chenye kufuta madhambi baina yao. Walhajju almabrur, na alhajju almabrur laysa lahu jazaa'un illa aljanna, haina malipo mbele ya Allah zaidi ya janna ya Allah tabaraka wa taala. Sil'atullahi alghaliya, bidhaa ya Allah iliyo ghali, jannatuhu subhanahu wa ta'ala. Fayujazi Allahu azza wa jalla ibadahu biljanna, akawalipa Allah tabaraka wa taala wale waliotekeleza ibada ya haji kwa janna. Ibada hii yarejea manfaa kwa mtekelezaji wake. Kadhalika asema Rasul alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام أحمد وأبو داود وابن ماجه وحسنه الألباني في صحيح ابن ماجه من حديث أبي هريرة قال عليه الصلاة والسلام: من حج لله، أتكيفان حج كواجلي الله، فلم يرفث ولم يفسق رجع كيوم ولدته أمه. Atakayetekeleza ibada ya haji kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, akhlasa hadhihi alibada lillahi taala, akaitekeleza ibada hii hali ya kuisafisha nia yake, hali ya kuitakasa ibada yake hii kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala. Falam yarfuth, asiseme maneno machafu wakati wa ihramu yake na ibada yake ya hija. Walam yafsuq, wala hakufanya jambo la fisk, hakuvunja masharti ya haji, hakuvunja wajibatu wa haji, hakuvunja arkanul hajj. Rajaa kayaumi waladathu ummuhu, hurejea katika mji wake kama ile siku aliyozaliwa na mama yake. Laysa lahu khati'atun wala dhanbun, hana kosa wala dhambi. Ametakasa na kuisafisha nafsi yake kutokana na kila aina ya dhambi, ikitekelezwa ibada ya haji kwa utaratibu wake. Manfaa yarejea kwa huyu aliyetekeleza ibada hii, hayaendi kwa Allah tabaraka wa taala.
Ni rahmatan lana, ni huruma yake Allah tabaraka wa taala kwetu kuna kuitafuta janna. Wakaja wanawachuoni wakatueleza ibada hii ya haji wajibu wake pale ambapo Muislamu ametekeleza, amekamilisha masharti. Je, yajibu alayhi ala alfawr au ala tarahi? Ni wajibu juu yake afanye haraka kuitekeleza pale ambapo amewajibikiwa, kwa maana ametimiza shurutul hajj, ni pale pale atekeleze ibada hii, au anayo nafasi ya kuichelewesha. Mfano yule ambaye ameneemeshwa na Allah katika mwaka huu kwa neema ya quwwatul badan wa quwwatul mal, yani wajib alayhi, ni wajib juu yake kutekeleza ibada hii katika mwaka huu huu ambao Allah amemneemesha, au anayo nafasi ya kuchelewesha kwa mwakani na kwa mwakani tena. Ala khilaf, kuna khilafu za ahlul ilm. Wapo waliosema ni wajib alayhi ala alfawr, ni wajibu juu yake aitekeleze kwa haraka na asicheleweshe ibada hii. Na wapo waliosema la ala alfawr, sio kwa haraka. Ama walosema ala alfawr, ama walosema ala alfawr ni wale waliostadil kwa hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam ambao ameihasanisha al-Allamatu al-Albani fi sahih al-Jami'. Anasema Rasul alayhi salatu wassalam, man arada al-hajj falyata'ajjal, anayekusudia kufanya haj afanye haraka kuitekeleza ibada hii. Na imekuja katika baadhi ya riwaya, fa innahu yamradu al-marid wa tadhillu ad-dalla wa ta'ridu al-hajja, kwa sababu kuchelewesha kwake huenda akasibiwa na maradhi huyu akashindwa kuitekeleza mwakani, huenda alichonacho mkononi kikaondoka, huenda akatokewa na haja, hichi alichonacho mkononi akakitumia kule. Ni wajibu juu yake huyu kutekeleza ala alfawr, kwa haraka. Walidha lamma suila al-allamah ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, na ndio maana alipoulizwa al-allamah ibn Uthaymeen juu ya mtu kuichelewesha ibada ya haji na kuiharakisha, faqala rahmatullahi alayhi, akasema rahmatullahi alayhi, as-sahih, usahihi, alwujubu ala alfawr, wajibu upo kwa kuharakisha, aiharakisha ibada hii adhima na asicheleweshe ibada hii, ni wajibu juu yake kuiharakisha. Wala yajuzu ala al-insan, wala haijuzu kwa binadamu an yuakhira, kuichelewesha ibada hii. Hakadha jami'u alwajibat ash-shar'iyya, hivyo ndivyo kwa ibada zote za kisheria. Idha lam yuqayyad bizamani au sababin, ikiwa haikufunganishwa ibada hii, haikufungamanishwa na muda au na sababu, ikitimu jambo hili na ikafika wakati wake, atekeleze kwa wajibu huu kwa haraka. Na hii ndio kauli sahihi mbele ya wanawachuoni kwa nasu za kisheria, kwa kuwa nani anataraji kuusibu mwaka unaofuata? Nani ana uhakika wa kudiriki mwakani? Bila shaka hakuna. Bali mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuhimiza juu ya uharaka wa ibada. Anatuambia Rasul alayhi salatu wassalam فيما روى الإمام مسلم من حديث أبي هريرة: بادروا بالأعمال fitanan kaqit'i al-layli al-mudhlim, fanyeni haraka na pupa kunako jambo la kutekeleza matendo mema. Fitna inapokuja ni mithili ya kipande cha usiku chenye giza, hatujui mwakani kutakuwaje. Si ilipita miaka ya nyuma hapa kulitokezea maradhi ya korona, pakafungwa mipaka, hapa kuruhusiwa watu kuenda kuhiji, au hamkumbuki? Hii ni arid, Iliyotokezea ash-shar'iyya. Hii ni arif iliyowazuilia watu kutekeleza ibada ya haji. Wapo ambao waliakhirisha kwa mwaka utakaofuata, Allah akawawafikisha kuusibu mwaka uliofuata. Wako ambao hawakudiriki mwaka uliofuata wakafariki kabla kutekeleza ibada hii. Anapopata mtu uwezo na akaweza kwa kiwiliwili chake, afanye haraka kuitekeleza ibada hii. Biasafin shadid, kwa jambo ambalo lastaajabisha na kusikitisha, baadhi ya vijana Allah tabaraka wa taala, Allah amewaneemesha kwa neema ya mali na uwezo na nguvu, lakini anatoa hujja, alhujjatu ash-shaytaniyya, hoja ya kishetani. Wanasema bado kijana, nikienda kule nikirejea nitarejea katika mambo yangu, sijamaliza. Kwani watafuta nini? Kwani kuna nini ambacho watakukamilisha? Kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, ambaye ameitekeleza ibada hii, huikataza nafsi yake kunako madhambi, hujiambia nafsi yake, muhaddithu nafsi, sio wewe uliyekwenda haji, sio wewe uliyetufu nyumba tukufu na kongwe ukanyenyekea mbele ya Allah tabaraka wa taala, sio wewe uliyesimama kwenye Arafa lillahi tabaraka wa taala, sio wewe uliyetembea katika Safa na Marwa, sio wewe uliyetembea katika Jamarat, sio wewe. Wajigombeza nafsi yako ni sababu ya kujiamrisha mema na kujikataza mabaya. Harakisheni jambo hili. Umri wako huna mamlaka nao. Pale ambapo limekuwajibikia jambo hili litekeleze. Wanasema ahlul ilm, ambaye amewajibikiwa asitekeleze akafariki, ataomba kurejeshwa duniani aje aitekeleze ibada hii. Walhamdulillahi rabbil alamin.